Maombi ya Musa. Hii ina maana maombi yako yanaweza okoa familia nzima. Mara ngapi Job umelia hapa kwa sababu ya Isaac? Ushatoa sadaka hapa 40,000. Wewe unajua kwa sababu ya familia. Huyu alitoa sadaka 40,000 kwa hii madhabahu. Si kwamba ni mgonjwa apone. Hakuwa anataka apone ugonjwa ama apate kazi. Familia kwao. Akasema hivi, kama sadaka huongea, kama wakati wa Nuhu. Nuhu alitoa sadaka. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20, kwa wale mlipo hapo utajisomea. Mwanzo 8 kuanzia 20 mpaka 22 pale utasoma. Sadaka ya Nuhu ilifanya Mungu akageuza laana ikawa baraka. Mungu akasamehe dunia, si kwa sababu watu wamezaana wametubu. Mungu akasamehe wanyama wenye wajui kuomba. Akasamehe mpaka mzee Kobe mwenda pole, mpaka wanyama wenye nguvu waliokufa na maji. Lakini waliotoka kwa safina waliishi kwa msamaha wa sadaka ya Nuhu. Biblia inaniambia Nuhu alifunga na kuomba? Hapana, inaniambia alijenga madhabahu, akatoa sadaka, akaichoma, harufu ikaenda mbinguni. Mungu aliposikia harufu ya kumpendeza akasema, nimeapa sitapiga dunia tena kwa gharika ya maji. Nuhu, hebu tuanze mstari 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumfurahisha. Bwana akasema moyoni. Leo naomba maombi yako yaguse moyo wa Mungu. Yaani moyo wa sadaka inagusa moyo wa Mungu. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Ukiona mtu anafanya kitu akiwa mzee, hata alipokuwa kijana, hiyo tabiri kuwaga ndani. So unaona vile anasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu nini? Ujana. Ndio unaona kama kuna watu wana shida ni vijana. Ni nini? Ni vijana. Wewe ushaona wazee wanaandamana? Ushaona wazee wanaandamana? Nani wanaandamana? Si ni vijana? Ushaona wazee wanafunga muharisho ama wanavaa swagi? Ushaona mzee anavaa swagi? Lakini unakuta drumist anavaa swagi, keyboardist anavaa swagi, guitarist anavaa swagi na ameokoka, unajua. Praise and worship anavaa swagi. Chairman na vijana anavaa nini? Swagi. Huyo ni mzee kweli? Si ni kijana? Bwana asifiwe. Sadaka ya Nuhu ikaleta nini? Msamaha. Nilikuwa naongea pointi ya ndugu yako. Hicho ndicho alichokifanya. Sasa leo huyu ni mhuduma kanisani. Kile kilichokuleta hata hujui ulijipataje kanisani. Alafu mtu anakuambia ati
Lazima utoe sadaka. Makanisa mengine watu wanaamini sadaka tu.
No, hapana, soma Biblia bwana. Soma Biblia.
Ati wengine wanaamini ati kwa Yesu alikuwa msalabani akamaliza vitu vyote.
Mwanamke malaya alimuosha Yesu kwa nywele zake, akampaka mafuta gharama. Malaya, kahaba, mpaka wanafunzi akasema, huyu jamaa angelikuwa nabii angeonyeshwa. Mbona hajaonyeshwa huyu? Hajaonyeshwa mpango wa kando, ameharibu ndoa ya fulani, alafu anampaka mafuta. Ati ndio mnasema prophet. Prophet wa nani? Anakula na malaya, anakula na makahaba. Wakasema hivi. Lakini Yesu akasema hivi, akamuuliza Petero, Petero, watu wawili walikuwa na deni. Mmoja alikuwa anadaiwa shilingi 50, mwingine shilingi 500. Hawa watu wakasamehewa. Yesu akamuuliza Petero, hawa watu wawili ni nani alisamehewa sana? Petero akasema wa 500. Yesu akasema huyu mwanamke amefanya kitu kizuri zaidi kuliko watu wote. Kwa hivyo dhambi ya mwanamke inalinganishwa na deni ya 500. Aliyesamehewa 500. Kwa nini? Mafuta yake, malaya. Alafu mtu anakuambia ati wachana na, ati lazima utoe sadaka.
Sadaka ni kanisa mengine Kwanza sadaka.
Watu wametumia neno sadaka vibaya, lakini sadaka ni kibibilia. Ni vizuri tu, kile unahitaji ni kufahamu uzuri wa sadaka na madhara ya sadaka, faida ya sadaka na hasa. Hebu nimekuja hii, okay, wacha tuisome tu alafu nitoke hapo. Hiyo
Luka mlango wa 7 mstari wa 41.
mstari wa 41.
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. 42. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simeoni akajibu
Atakayempenda hapo weka msamaha. Maana wewe samehewa bila nini? Kupendwa. Lazima upendwe ndio usamehewe.
Akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akangeukia yule mwanamke akamwambia Simeoni, wamuona mwanamke huyu? Naliingia nyumbani kwako, hakunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi
Amenidondoshea machozi kwa miguu yangu.
miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Yes, miguu yangu.
45. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Sijakutuma sasa msichana ukabusu vijana kwa mtaa, please. Utembee kila mwa, kila mahali mwa, hapana. Yes,
Huku nipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. 47. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi.
Achia hapo, tumetosha pastor. Dhambi zake nini? Nyingi. Ameomba. Umesikia amefunga. Umesikia amepiga mapambio. Alitoa nini? Sadaka. Alafu mtu anakuambia ati kutoa sadaka ni makosa. Sadaka inaweza geuza kifo kuwa uzima. Okay, nisiingie huko, sikuja kufundisha mambo ya sadaka, acha nitoke hapo, niachie hapo. Nataka nikupatie faida za msamaha. Faida za msamaha. Number 1, tunasamehe ili tusamehewe. Tunasamehewa ni kwa sababu tusamehewe na sisi. Sema amina. Kitabu cha Marko 11, Marko 11:26. Marko 11:26. Tunasamehe ili tufanya nini? Tusamehewe. Yeah.
Marko mlango wa 11 mstari wa 26. Lakini kama ninyi amsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Kwa hivyo unasamehe ili ufanye nini? Usamehewe. Yeah. Wifi yako ameolewa kwenu, yaweza kuwa hajasoma kama nyinyi, yaweza kuwa yeye ni mfupi, nyinyi warefu, ndugu yenu ni mrefu, lakini alimpenda. Ndiye akitaka, wakati anataka sabuni ikiwa juu, asiite jirani, anamwambia tu baby, kuja kidogo. Akifika tu anamuonyesha na kidole, anatoa sabuni anampea. Yeah. Amefika koti iko juu, anamwambia baby, anajua tu ni koti, anatoa koti anampa. Sasa ni kumaanisha ya kwamba ikiwa mtu ameolewa kwenu, ukimchukia kama hujaolewa, boma yenye utaolewa utachukiwa. Kama hautachukiwa, watoto wako utazaa watachukiwa mara 100. Yaani watachukia kiwango ambacho kitakuumiza moyo. Hawatachukiwa kiwango hiyo wewe unafanya, hapana. Itakuwa ni kulipa deni.
Nataka kusema kwamba mtu wa Mungu, vitu huwa vinajirudia. Ukifanya mazuri yanajirudiaga, ukifanya mabaya huwa na tabia kujirudia. Ubaya una tabia kujirudia, uzuri una tabia kujirudia. Kwa hivyo tunasamehe ili tusamehewe. Shemeji yako amekukosea, samehe. Sijakwambia usamehe ex wako umregeshe na umeoa ama umeolewa. Hapana. Tafadhali usiseme apostle alifundisha tusamehe watu, sasa mnaweza kuwa wawili, ninua vitanda viwili, kingine hapa. Huyu anapeleka kichwa pande hii, huyu anapeleka kichwa pande, miguu inakutania. Nikipata pesa nitatafuta room, lakini saa hii tutaweka curtain, tutagawanya. Huyu anakaa pande hii, anakaa pande hii. Bwana asifiwe sana. Sijasema hiyo. Okay. Tunasamehe tufanye nini? Bwana, naongea na watu, tunasamehe tufanye nini? Ya kusema tunasamehe tusamehewe. Unasamehe kwa faida yako. Unaposamehe si kwa faida ya mtu aliyekukosea, ni kwa faida yako. Faida unayoipata ni kwamba Mungu atakusamehe. Faida unayoipata ni kwamba Mungu atakulipia kisasi. Kile ungefaa kumlipa kwa yale amekutendea, umempa Mungu nafasi, yeye ndiye ataamua. Kama anafaa kulipwa na Mungu atalipwa. Na Mungu akimlipa hata kuambia nimemlipa. Hapana. Kuna vitu vingine wakati mwingine ukimsamehe anasamehewa na Mungu, lakini kuna vingine Mungu atamsamehe akimlipa kile alikufanyia. Atamsamehe akimlipa kile alifanya. Kwa hivyo unasamehe kwa faida yako, si kwa faida ya mkosa. Hapana, kwa faida ya mkosewa. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie kusamehe. Sijui kama nakubariki. Ya? Ni vile hata imani yenu sisikii. Sijaisikia tena. Jambo la tatu, kusamehe ni kuweka makaa ya moto kwa kichwa cha mkosaji. Lakini usiposamehe unajiwekea makaa ya moto kwa kichwa chako. Kusamehe ni kuweka makaa ya moto kwa kichwa cha mkosaji. Mungu atusaidie kusamehe. Samehe mwalimu aliyekuwa na kuchukia shuleni. Mwenye angekuona tu hivi anaona ni kama ameona shetani kwa shule. Samehe huyo mwalimu, samehe bure. Siku moja atakupata airport akiwa ameshindwa kujilipia chai na utamtoa kwa deni, ameambia wacha koti. Siku moja utamkuta kwa hoteli ameambiwa utaacha simu. Utamkuta kwa matatu ameshindwa kulipa 50 bob. Usicheze na Mungu. Yaani Mungu ukisikia Daudi anasema waandaa meza machoni pa watesi, Mungu ataandaa meza. Sema amina. Warumi 12:20. Tutarudi hapo.
25.
Toe hapo kwanza Methali. Warumi 12:20 kwanza.
Warumi 12 mstari wa 20.
Naam.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe. Akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Asante. Adui akiwa na njaa fanya nini?
Mlishe.
Mlishe. Akiwa na kiu, Sema mpatie msosi.
mnyweshe. Mpe msosi.
Mpe msosi.
Patie sembe. Adui akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Ukifanya hivyo unampalia jiko la makaa. Ndio nikasema unaposamehe umeweka jiko la makaa kwa kichwa cha yule anayekuudhi, yule anayeumiza moyo wako, ukimsamehe. Lakini usiishi kwa kutafuta watu wakukosee waweke makaa kwa kichwa. Tafadhali. Tafadhali. Usitafute kukosewa uweke makaa, uweke majiko. Imesema usitafute. Usitafute. Wacha wao wakutafute, wewe Mungu akupe makaa. Kwa hivyo samehe. Hii ina maana ukisamehe, sikiza. Ina maana ukisamehe umempa Mungu nafasi kulipiza kisasi. Ukisamehe ina maana umemwachia Mungu akulipie. Lakini usiposamehe umemnyima Mungu nafasi ya kulipa. Ina maana kuna siku atakosa chakula, kuna siku atakosa maji. Yawezekana ni maji hospitali, anahitaji kuongezwa maji, hawana pesa. Yawezekana atagonjeka, anataka chakula fulani kile daktari ameandika. Utakuta kwamba wewe ndio unauza kwa supermarket yako, wewe ndio unauza kwa duka lako. Wanataka maziwa, uko na dairy, uko na ng'ombe. Yaani Mungu anaweza kukubariki na ng'ombe za maziwa kwa sababu kuna jiko la makaa anaandalia watu. Wanataka mayai, nyinyi ndio supplier wa mayai. Wanataka gari kupeleka hospitali, hakuna gari ingine, ni ya Joab, ni ya Brandon, ni ya Amos, Ni ya keyboardist hapa, hata kama analala mwamsheni. Okay. Ndio asisahau akasema Bwana naomba wheelbarrow, baadaye aseme Bwana naomba gari. Bwana asifiwe. Wanataka gari, wanaona ni apostle inapatikana hapa, hakuna gari ingine. Wanataka gari ya Pastor Agnes inapatikana, ni yako, naye niangalia gari yako inapatikana hapa. Sema amina. Wanataka nyumba kurenti, wanakuta wewe ndio ulijenga nyumba nzuri kwa hiyo area. Kuna mtu mwenye nyumba kama hizo? Mahali ambapo kuna umbwa kali, G4S wako hapo usiku na mchana. Ukiingia hapo lazima ugonge nini? Fingerprint ndio uingie ndani kwa gate. Na gate ni ile ya kuangalia na macho hivi inafunguka. Imeunganishwa na macho ya watu. Na kama si macho ni ya remote. Na kuombea usamehe, Mungu akupatie estate yako. Na kuombea usamehe, Mungu ahamishe maisha yako. Natangaza Bwana ahamishe maisha yako. Na kutoa kwa nyumba za mabanda, na kutoa bedi 6, na kutoa 1 bedroom, na kupeleka 3 bedroom, 5 bedroom. Sema haleluya. Jana nilikuwa naongea na mtu mwingine akaniambia jirani yao amejenga ghorofa 2, na hizo ghorofa, yani flat moja ina milango mingapi? Na kila mlango na bedroom 5. Na hiyo flat moja kila mwezi inaingiza 120,000. Nyumba moja, mlango moja, 120,000. Sorry. Flat moja 120,000. Flat moja 120,000, kwa sababu kila mlango ni 24,000. Na ziko ngapi? Bedroom ngapi? 5. Ukiingia hivi mlango ni moja, bedroom ni ngapi? 5. Alafu kwenda juu ziko zaidi ya 17. Piga hesabu. Moja ni 100,000, flat moja 120,000.
Huyo mtu kuna watu wengi alisamehe sana. Samehe leo, msamaha wako utaunlock baraka yako, utaunlock muujiza wako, utaunlock gari yako mali imekwama, utaunlock baraka zako pole zimekwama. Natangaza leo kwa damu ya mwana kondoo, sema haleluya. Hebu tuweke ile Methali, turudi pale kwa Methali.
Methali mlango wa 25 mstari wa 22.
25 22. Tusomee pastor.
22. Maana utatia makaa ya moto kichwani pake, na Bwana atakupa thawabu.
Asante. Yaani wengine unaweka makaa, wewe unapewa thawabu. Thawabu ni nini? Zawadi. Yaani wakati uliyemsamehe anaumia, wewe unafaidika. Usijali na wale wanaongea kinyume chako. Amo, samehe watu. Hii ina maana kama utasamehe, hiyo makaa itakuwa juu yako amo. Maana hii makaa kuna watu inatakana kuwekewa. Wale walioumiza moyo wa wazazi, walioumiza maisha yako, walioumiza ndugu zetu, walioumiza hata pasta wako, samehe. Unajua mtu anaweza ongea kinyume cha pasta wako mpaka usikie kumkamata. Wewe hujaona Petro alikata mtu sikio bwana? Pasta wake alikuwa na aliona hapa lazima wajue bodyguard ara sikio chini. Kwa hivyo usishangae saa ingine Pastor Agnes. Ushangae saa ingine Amos anaambiwa usicheze na mamangu hapa, ako anakumbuka enzi ya Petero. Yeah. Bwana asifiwe. Unaweza usimsukume kwa mikono, lakini umemsukuma kwa imani yako. Kuna kitu utahisi kuongea ile madharau anafanya. Yaani mtu anaongea kinyume na mzazi wako wa kiroho. Utakaa hapo, utasikiliza yeye? Utamsikiliza? Hapana. Ambia mtu samehe. Hebu sema samehe. Pisha jiko la makaa kwa vichwa vyao. Tunaposamehe tunaipisha ghadhabu ya Mungu. Sikia, tunaposamehe tunaipisha ghadhabu ya Mungu. Tunaposamehe tunaipisha ghadhabu ya Mungu. Tunaposamehe tunafungulia milango ya zawadi zetu. Zawadi ya amani ya moyo wako, amani kwenye biashara, amani kwenye ndoa, amani kwenye huduma, amani kwenye biashara, amani kwa boma. Tunaposamehe, ule mchafuko ungekuwa hapa, Mungu anaupeleka huko. Hata ukisikia mtu anaongea kinyume na kanisa, samehe. Ukimsamehe, chochote kizuri ulichonena kwake ama alichonenea kwa hiyo madhabahu huwa kinageuka kuwa sumu. Yeah, kinakuwa sumu. Yaani leo haizo nimekuombea, umebarikiwa, umeenda. The moment utaanza kuongea vibaya kuhusu apostle aliyekuombea, ile baraka unaifanya sumu. Unajua itafanyika saa hiyo, inaweza chukua muda, lakini waliosikia ukiongea watakuja kuona matokeo. Haitafanyika sasa. Ndio unaonaga ya kwamba wahenga wakasema majuto ni mjukuu. Mjukuu huja wakati mtu amezeeka. Na hata kama hajazeeka, mwingine alioa mapema akazaa mapema. Mimi tungetembea na mama yangu angesema ni mtu na brother yake, kwa sababu mama alizaa mapema akiwa mdogo. Kwa hivyo akipima umri wake hafai kuwa na mtoto rika yangu. Kwa hivyo saizi anaitwa nyanya, maana ako na wajukuu. Bwana asifiwe sana. Weka mkono kichwani, sema Baba, kwa jina la Yesu nifundishe kusamehe. Mama, yawezekana mume wako anaingia kwa nyumba kubadilisha tungu akienda.
Yawezekana alikuwa na mke wakaachana, akaoa, lakini kwa muda usio mrefu wana communicate. Na hata sometime anakuambia mwenzako amekusalimia. Na zamani akikuchumbia alikwambia ile mbwa kwanza na miguu kama ya kushoto, mashavu kama mimba ya panya, akivaa nguo ni kama umeweka kwa hanga, akitembea ni kama anarudi reverse, kumbe anaenda mbele. Ukimwangalia mgongo ni kama spika ya ufa, ile ufa ndefu. Yaani alikuwa anaongea mengi, lakini leo anaanza kukupa salamu. Samehe na usiacha kuomba. Na kuna maombi mengine ukiomba, omba akiwa anasikia. Mungu ameniletea salamu na alisema wameachana. Wewe ndio unajua kile kinaendelea katikati yao. Kama hakuna chochote Bwana nakushukuru. Na kama kuna kitu kinaendelea, Mungu pia nakushukuru kwa sababu wewe una mpango mzuri na ndoa yetu. Usianze na kukamata na kufunga zipu. Wacha na kufunga zipu. Wacha hiyo maombi. Na kufunga zipu na kutoa kiatu kimoja. Wachana na hiyo. Labda mume aliyekuoa alikuwa na mtoto. Please, usiweke hasira ya huyo mwanamke mwingine kwa huyo mtoto. Unaharibu watoto wako. Baraka za watoto utazaa na huyu baba zitaenda kwa ile mtoto unayemchukia. Hiyo ni kawaida. Soma Biblia utaona. Jefta alikuwa mtoto wa mwanamke malaya, hakupendwa na ndugu zake. Walipomchukia, Mungu alitransfer zile baraka za wale watoto halali akapea huyu mtoto. Penda ile mtoto, usimchukie. Usimchukie. Yawezekana labda familia yao bado wana communicate na ile msichana na wanakuonyesha madharau. Samehe. Ukisamehe umeweka majiko ya makaa. Kuna vitu vitadondovana. Mungu atakufanya Esther kwa familia. Kuna vitu havitaenda sawa bila neno lako. Sema amina. Mungu alisamehe Waisraeli kwa neno la Musa. Kwa hivyo familia zingine zitapona kwa sababu mtu fulani amesamehe. Ulimwoa msichana akiwa na mtoto, ukasema utampenda na mtoto wake. Saa hii unamwambia mtoto wako amekuwa mzigo, simtaki, na unaongea vibaya. Tafadhali, kama hutaki mtoto usiongee mabaya, ongea kwa uzuri, sababu inafanya umeshindwa kumlea. Lakini unapomchukia na kuongea mabaya, wale watoto utazaa na mama yake, baraka zao umepeana ile mtoto mwenye ulichukia, ambaye hukumzaa lakini ulimtunza, ulikubali akuite baba, ukampokea na ukatamka maneno ya baraka akiwa kwa nyumba yako. Samehe. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Kuna mtu namsaidia? Jambo lingine, tunasamehe kwa niaba ya wengine. Tunasamehe kwa niaba ya wengine. Nimalizie hapo. Kuna watu wanasema leo apostle hatasoma message. Unajua mvua ilitufanya tukaanza kuchelewa sana. Tunasamehe kwa sababu ya wengine, kwa niaba ya mwingine, kwa niaba ya wengine. Wakorinto wa pili mlango wake wa pili mstari wake wa 10 hadi wa 11.
Mithali.
Hapana Methali, pastor. Wakorinto wa pili mlango wa pili, mtumishi wa Mungu, mstari wa 10 na wa 11.
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 10 na 11.
Yes.
Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe.
Sikiza, Mtume Paulo anasema Kama mtawasamehe wale watu, hata mimi nimefanya nini?
Asamehe.
Nimewasamehe. Kwa hivyo ukisamehe aliyekukosea, automatically wazazi wako wamemsamehe. Maana alipokuumiza walisikia vibaya. Ukisamehe aliyekukosea, mke wako amemsamehe tayari, maana mke wako alisikia vibaya. Kwa nini bwanangu anafanyiwa madharau hivi? Na nielewa? Ukisamehe waliokukosea, mume wako amewasamehe kwa sababu alisikia vibaya. Kwa nini mke wangu anafanyiwa madharau hivi? Tayari amewasamehe. Wazazi wetu wakisamehe waliowakosea, automatically na sisi tumefanya nini? Tumewasamehe waliokosea wazazi wetu. Kwa hivyo tumeingia kwa msamaha, wazazi wamesamehe kwa niaba yetu, maana waliotendewa yalitumiza kama watoto. Mzee mmoja alifanya kibarua, na hii si story ati ya kwamba ni ya gazeti. Mzee wa watu hajui kusoma, hajui kusoma Kizungu wala Kiswahili wala Kichinese. Alipoenda kuomba mshahara, yule bwana akaandikia mke wake barua, akaandika, mkwepe Manga kama nilivyomkwepa. Baba anaitwa nani? Mkwepe mzee Joseph kama vile nimemkwepa. Nasikia hiyo? Ameandikia mke wake akwepe huyu mzee vile amemkwepa. Mzee watu akabeba. Kwa bahati ya Mungu akakutana na Msamaria wa familia. Akasema, si nilikuwa nimeenda kwa fulani anipe ile amana yangu tununue unga nyumbani. Sasa ameniandikia karatasi hapa, hata unaweza iangalia ndio msichoke kungojea. Akapea mtu wa familia ambaye ni mtoto wake, si jirani, mtoto wake, kijana wake. Akampea. Kijana akasoma kwanza, akaanza kucheka. Akamuuliza nani ameandika? Akasema ni fulani ameandika, mkwepe Manga kama nilivyomkwepa. Akamwambia amesema mke wake akukwepe vile amekukwepa. We, mzee alirudi huko na fujo. Na hiyo chuki mpaka leo ninavyoongea, si kama wamesameheana siku hizi. Huyu ni baba yako amefanya kibarua kwa mtu. Ametake advantage kwa sababu mzee hajui nini kusoma. Hiyo ni kuwadhalalisha watoto. Amedhalalisha watoto, amedhalalisha mama, amedhalalisha hiyo familia. Mkwepe Manga kama nilivyo mkwepa. Mzee hakufika, alirudia njiani bila kufika kwa yule mama. Kufika huko jamaa yuko, maana alikuwa ameambia apeleke nyumbani kwake mke wake ampatie pesa, na jamaa ameondoka. Mzee hakuwairudi, chuki iliendelea. Sasa unaona hapa ilihitaji mzee asamehe mwenye kuandika barua, watoto wamsamehe. Kama baba yao hata msamehe, naambie watoto nimemsamehe, muachieni. Mungu atatulipa, Mungu atamlipa. Watoto wataumia miaka yote mpaka na wajukuu.
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 5 mpaka 7. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu, nisije nikalemea mno.
Unaona?
Amewahuzunisha ninyi nyote.
Angalia. Kwa hivyo ukihuzunishwa wewe, mzazi wako amehuzunisha. Paulo anasema mtu akinihuzunisha amehuzunisha washirika wangu. Kwa nyinyi kama wanangu, mtu akiongea vibaya kuhusu mwanangu wa kiroho, ameongea vibaya juu yangu. Mchawi akiroga mtoto wangu wa kiroho, ni mimi anaroga. Kwa nikipata nafasi ya kukuombea, nitakuombea kana kwamba sitawahi omba tena. Ukidharauliwa kama mwanangu wa kiroho, baba yako wa kiroho nimedharauliwa ndani yako. Ukichekelewa na watu kwa mtaa, kwa familia, kwa sababu ya umaskini wako, kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya magonjwa, ndani yako nimehusishwa. Ukitukanwa pale nje kwa sababu ya kanisa, ndani yako nimetukanwa. Paulo akasema lakini Iwapo mtu amewahuzunisha, amenihuzunisha na mimi tu, bali kwa sehemu nisije nikawalemea mno. Ha? Amewahuzunisha ninyi nyote. Kwa hivyo kanisa likiongewa vibaya, mchungaji pamoja na washirika wameongelewa vibaya. Baba yako akiongelewa vibaya, watoto wake wameongelewa vibaya ndani ya baba. Baba yako akiheshimika, watoto wameheshimika. Mume wako akiongelewa vibaya, automatically mwanamke, bwana wako akiongelewa vibaya, umeongelewa vibaya. Mwanamke ukiongelewa vibaya, bwana wako ameongelewa vibaya. Bwana wako akiongelewa vibaya, mwanamke umeongelewa vibaya. Mke wako akiheshimika, mwanaume umeheshimika ndani ya mwanamke. Ha? Ndio unaona Esther pamoja ya kwamba ni mtoto yatima, lakini kwa sababu amependwa na mfalme, jina lilibadilika akaitwa nini? Malkia. Jina limegeuka, si yatima, ni malkia. Heshima ya mfalme imeingia ndani, amepewa jina jipya. Siku ile rais wa Kenya William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa, tulimuona mamake mzazi akiwa amekuja na mtoto wake, kuona mtoto anapokea madaraka, kuona mtoto anakuwa kiongozi wa taifa, mama yake mzazi. Ulinzi uliokuwa kwa Ruto ndio ulikuwa kwa mama. Bwana asifiwe. Ukiwa tajiri Joab, wazazi wako wamekuwa matajiri. Nikiwa tajiri Pastor Agnes, umekuwa tajiri. Ukiwa tajiri Pastor, nimekuwa tajiri. Wazazi wamekuwa tajiri. Na nielewa? Ndio maana ya kwamba mzazi akiwa mlevi, watoto wanatukana na wakunywa pombe. Watoto wanadharauliwa, mtoto mlevi, watoto mlevi. Mume wa mtu akiwa mlevi anasema mke wa mlevi. Anakosa heshima maana bwanake ni mlevi. Hii ina maana tunza heshima ya mwenzako, unatunza heshima yako mwenyewe. Lakini ukimdhalalisha, unajidhalalisha bila kujua. Utakuja jua baadaye. Ukifanya vitu ili aonekane ana manyonge, aonekane ako na weakness, aonekane hawezi, mpendwa, vitakurudia. Makosa ni kwamba hujui, hiyo tu ndio makosa. Lakini ukija kujua utakuwa kimekupata. Yeah. Ni sawa na wale kampeni wa mheshimiwa. Mheshimiwa akiingia kwa kiti, wameingia kwa viti. Akishindwa, wameshindwa. Hata wale sponsor, wale wanamsponsor kufanya nini? Kukampeni. Akishindwa, wameshindwa, kwa sababu atawalipa na nini? Na wengine akipita wanapata ma contract kufanya nini? Wanapata, yani wanafaidika sana. Ni vile hatuambiwagi. Hakuna mwanasiasa hutumia pesa yake mwenyewe. Hakuna. Hakuna. Ila anatumia pesa yake mwenyewe, hana nyota ya uongozi huyo. Hana. Mungu anaandaaga watu. Wao ni kupenda pesa, magari, nini. Akishaingia tu pa, basi wanaanza kujilipa. Sema amina. Ninakuombea, ninapo hapo ndipo namalizia ya kwamba Mungu wa mbinguni katika jina la Bwana majeshi aliye hai akuumbie moyo wa msamaha. Sema moyo wa msamaha. Hebu pastor, huo mstari tumesoma hapo, hatukuwa tumeumaliza.
Mstari wa
Huo mstari wa 5 tumesoma, wa 5 haukuumeisha.
Mstari wa 5. Waraka wa pili wa Korintho mstari wa mlango wa pili mstari wa 5.
Yeah, haukuumeisha. Hiyo sehemu ya pili.
Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mtu mimi, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno, amehuzunisha ninyi nyote.
Okay.
6. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ili aliyopewa na walio wengi.
Aha.
7.
Hata kinyume cha hayo ni afadhali mumsamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi.
Asante. Unasikia? Yafaa adhabu aliyopewa na wengi. Kuna watu tayari wamemwadhibu, lakini anasema nyinyi msifanye nini? Msimwadhibu, msameheni, ili asije akahuzunika na huzuni ikafanye nini? Ikamaliza. Yaani ina maana mtu anapokukosea alafu wengine wakadiri naye, usimwongezee huzuni kulingana na maandiko, msamehe. Samehe. Yaani hii ni wazi kabisa ya kwamba sana kumbe Mungu huandaa watu kudiri na mtu ambaye anakukosea. Yeah. Huenda una nguvu hata pengine kufanyaje, huenda labda kuna pesa, kazi umemfanyia hajakulipa, hakuna mahali utampeleka. Kule kumbeba kwako kutazuia baraka zako, lakini ukimsamehe Mungu atamkutanisha na watu atadiri na yeye. Anaweza kutwa na majanga mpaka ukamhurumia. Jamani, yani ukiambiwa unasikitika. Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu akubariki sana katika jina la Bwana Majeshi. Hebu pastor rudia mstari. Nataka tumwabudu Bwana mtumishi wa Mungu na tuombe na watu. Msamaha. Samehe upate amani. Ukisamehe unapata amani ya moyo wako. Ukisamehe unapata amani ya moyo wako. Sio amani ya mtu aliyekukosea, hapana. Ukisamehe unapata amani ya moyo, unapata amani ya akili, unapata amani ya mwili, unapata amani ya biashara. Samehe. Samehe. Amekuibia, umejua ni yeye, samehe. Si niliwaambia mtu mwingine alifunga studio, auctioneer wakaja mpaka nikamtumia fare akija kutubu hapa akisema nalalaga njaa. Studio imefungwa, nyumba anadaiwa miezi mingapi? Nikaombea hapa msamaha, nikampa na fare ya kurudi. Ninaongea na mtu. Mtu wa Mungu, samehe. Msamaha wakati mwingine ni mgumu. Unahitaji gharama. Wakati mwingine si rahisi kusamehe. Mimi nimeombea watu wakaniita mganga wa kienyeji. Nimeombea watu wakaniita mchawi. Lakini baadaye wakarudi tena na machozi na bado nikawaombea. Naomba Mungu atujalie moyo wa msamaha. Maandiko anasema msikose kusameheana ninyi kwa ninyi, sisi kwa sisi. Tusikose kusameheana. Na akasema hivi katika Wakorinto, si vizuri wewe uliyeamini kumshtaki ndugu yako muamini kwa wasioamini. Yaani umepitana na mtu ni Mkristo mwenzako, ni dada mwenzako, ndugu mwenzako. Maandiko anasema usiende kumsema kwa wasioamini. Hapana. Usiende kumsema kwa wasiomjua Yesu. Hapana. Tengeneza ninyi kwa ninyi kama waaminio. Msamaha ni ufunguo wa kukuingiza mahali popote ambapo haungeweza kufika. Msamaha ni kiti cha heshima ambacho wanaketi wenye moyo wa msamaha. Kotini kuna kiti cha judge, kuna kiti cha wale maclerks, kuna advocate, alafu kuna wamekuja kusikiliza kesi, na kuna mahali pa mshtakiwa na mwenye kumshtaki. Basi kwenye msamaha ni hivyo, vile koti ilivyo ndivyo msamaha ulivyo. Msamaha utakuweka mahali pako tofauti na watu fulani. Mfano mwingine ni kama hospitali. Kwa hospitali kuna reception, Kuna wodi za wagonjwa, kuna chumba cha upasuaji, ICU. Okay. Kuna ICU. Na pia kumbuka nje kuna mahali pa parking za magari. Na pia kuna mochari. Sijui sasa usiposamehe utakuwa kuna mochari. Na pia mochari inabeba watu wa kategori ngapi? Aliyekufa na aliye hai. Aliye hai kushughulikia waliokufa, na kuna walioenda kuchukua aliyekufa kwenda kumzika. Lakini kuna mtu ataingia kwa hospitali atoke bila kwenda mochari. Lakini kuna mtu ataingia mpaka aende mochari. Samehe. Karibu mtumishi wa Mungu.